Ni la kawaida naweza nikasema, kwa maana ya kwamba watu huwa muda mwingine hawatazami kama ni fursa. Mpaka sasa sisi hapa Shinyanga hatuna michezo ya watoto, hatuna maeneo, lakini niwaambieni kwamba moja ya fursa nzuri na kama tutataka kujitokeza kwamba wanataka wafanye, hatuna michezo ya watoto. Tumetenga eneo kubwa la eka 7, na kwa kweli yeyote ambaye anaweza kuwa na wazo, yeye binafsi, iwe ni kikundi au taasisi, vyote vile, namna ya kutengeneza tupate watoto wetu ambao wanacheza michezo mbalimbali, itakuwa ni fursa nzuri sana kwa watoto wetu. Sasa watu wengine nimekaa nikiwaambia habari hii, anasema sasa unajua watoto watasumbua gharama, sasa watakuwa nadai shilingi 10,000, shilingi 2,000, itakuwa shida sana. Lakini watoto ili kuwajenga uwezo mzuri wa kutafakari, wanataka sana wapate mahali pa kucheza palipo rasmi, wapate mahali ambapo wana uwezo wa kuongea au lugha za kitoto wao warukeruke, wachezecheze daima. Sasa pale ni eneo kubwa, eneo fulani la kule Usuma, tumetenga eneo kubwa. Nafikiri niliweke hivyo kwamba kwa mtu anayefikiri kwamba anaweza kupata mawazo anakaribishwa. Na nisema wazi, ni vizuri sana mtu muda wote ule kutuletea mawazo badala ya kutulaumu muda mwingine au kusema sema sio sahihi. Wewe fika una wazo, nipigie simu au moja kwa moja fika ofisini, ni mwenye kufanya nimeiona na shauri hiki hiki na kile, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Niombe nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa muda huu mzuri ambao kweli mmenipa kwa kuwasalimia na kwa kuongea nanyi. Sina hakika kama mnaruhusu maswali na maulizano, lakini inategemea na makatibu wa kwenu. Niishie hapo kwa kushukuru sana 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 waheshimiwa waumini kwa dini ya Kiislamu, baba na mama kwa ujumla, kwa kweli asanteni sana sana kwa kusikiliza na kwa fursa hii. Na naomba tena siku nyingine tena mnialike kuja rasmi. Asante.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa niaba ya Waislamu niweze kutoa tamko la shukrani kwako. Najua kipindi hichi mna vikao vingi vya bajeti, lakini umeahirisha na kuja kuitikia wito wa kuongea na waumini ambao ni sehemu ya majukumu yako. Tunakushukuru Mheshimiwa Bwana Thabit. Kuanzia leo mimi nitakuwa nakuita Mheshimiwa Bwana, mimi uruhusu ile jina lako wewe uweke pembeni, Bwana Thabit, nitakuwa nakuita hivyo kwa mimi, lakini kisirisiri. Lakini tunakushukuru kwa kweli. Bila shaka waumini mmesikia mengi. Baada ya kusikia Mheshimiwa kila akizungumza point anamalizia, tumieni fursa mfuatilie. Vijana wengi na kina mama wengi wamejiingiza kwenye mambo ya vikoba, sijui black, sijui wapi, sijui wapi, vitu ambavyo siku zote tunashuhudia watu wanafilisiwa vitanda, wanafilisiwa vyombo vya ndani, wanakuwa hawana chochote. Sasa kama upo uwezekano wa kujikusanya kwa ajili ya vikoba, kwa ajili ya kwenda kwenye haya mashirika ya kukopesha kwa riba, Mheshimiwa umemsikia hapa kwamba mkopo unaotoka katika fungu hilo la 10% kama ukikopeshwa shilingi milioni 5 kwa utaratibu utakaopangiwa unarudisha milioni 5 hizo hizo, hakuna hata milioni 5 labda na 100,000. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo niwaombe vijana na kina mama tutumie fursa hii ya kujikusanya kama mnavyojikusanya kwa ajili ya vikoba, ili muweze kwenda kuchukua mikopo kwa shughuli ambazo zitakazookoa kiuchumi. Huwa tuna kawaida ya kutoa maswali, lakini Sipendi kutokana na muda tukiwa tuna mgeni alafu tuanze kuondoka tumuache mgeni, haitokuwa picha nzuri. Nimeona kuna mkono hapo, labda nitoe fursa leo kwa swali moja tu aulizwe Mheshimiwa Mkurugenzi, atakapotujibu swali hilo basi na swali la pili hilo. Haya, na mzaidi maswali matatu ndio huwa kawaida yetu. Maswali mangapi? Matatu.
Ufafanuzi ufafanuzi
Na ndio
eneo la nini la stendi hujatuambia itakuwa eneo gani?
ataeleza eneo la stendi. Wazee, natoa fursa maswali matatu, itakuwa ni mwarobaini wa fikra uliokuwa nayo ambayo ulikuwa hujatarajia kuizungumza. Sasa nianze bwana, swali liwe moja fupi lenye kueleweka, halafu baada ya hapo zaidi tunamalizia na Mheshimiwa Meja Mohamed. Haya, uliza swali.
Naam, nilikuwa napenda kumuuliza mheshimiwa kwamba kuna habari tumezisikia kwamba hawa wafanyabiashara wa eneo lile hapa nani Faya wanahamishwa hivi punde kama wiki 2 zijazo. Sasa hatujajua wanahamia wapi, ili kusudi katika lile eneo kama kuna mtu anataka kupata fursa aende labda akafanye maandalizi ya kutafuta eneo lile awepo kinini kibiashara. Lakini swali langu la pili kwamba mheshimiwa akazungumza swala la kuanzisha daladala. Yaani haiwezekani kuanzisha daladala alafu zikawepo daladala na hao baskeli wakawa wanafanya kazi. Kwa mfano kama Bariadi unaona wanafanya hivyo, hizi bajaji zinafanya kazi kama kawaida kwa vituo na malipo ni hiyo shilingi 500, lakini na baskeli zinakuwepo. Sasa nilikuwa naomba tu hapo ufafanuzi kwenye hapo.
Asante. Labda la kwanza nitoe ufafanuzi aliyotaka hapa wangu kwamba ni wapi tunakusudia kuweka stendi ya mkoa. Tuna maeneo mawili ambayo sasa yanafanyiwa kazi. Tunalo eneo la Ibadakuli, eneo la shule ya msingi Ibadakuli, na baada ya kuelekea kuja kwa Ndoto, na pia tunalo eneo mkabala na VETA pande hiyo kwa pili, ule upande huku kulia kuelekea hivi ni VETA, so natazama na VETA upande wa pili pale pake ya Mheshimiwa Itamola.
Mheshimiwa Mora.
Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia wapi pana gharama nafuu ya kuliandaa eneo, na kwa maana ya biashara na kwa maana ya maendeleo ya mji. Ziko hoja kwamba mji unaelekea huku kwa Ndoto, lakini pia ziko hoja kwa maana kulingana na mwelekeo sasa hivi tupeleke hapa. Kwa hiyo wanaendelea kuangalia utaratibu kwa vigezo kadhaa, alafu kufikia mwafaka wapi sasa ndio tufanyie hiyo kazi. Ni kweli swala la pili kwa maana ya vijana au biashara ndogo ndogo, na kabla ya kusema niseme pia hili ambalo mataifa mambo mengi mazuri. Mlimsikia Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli kwamba ametoa vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo, ametoa vitambulisho 25,000 kwa kila mkuu wa mkoa. Baada ya wakuu wa mikoa kukabidhiwa, na wakuu wa mikoa walikuja kwenye mikoa yao. Hali kadhalika Shinyanga, mkuu wa mkoa mama yetu Mheshimiwa Lena Telack akamkabidhi mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jacinta Mukoneko, na baada ya kukabidhiwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na yeye na timu yake na wakurugenzi tukafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunatoa vitambulisho, na niseme hili kwa sababu tumekwisha kuanza kutoa vitambulisho. Vitambulisho vinamtaka mtu yeyote mfanyabiashara ndogo ndogo ambaye biashara yake yeyote, biashara yake mzunguko wa biashara hauzidi milioni 4, anaweza akafika akachukua fomu akiwa na picha yake, akiwa na shilingi 20, atapewa kitambulisho, lakini asiwe yule ambaye anasajiliwa na TRA au ana tayari vibanda kwa masoko ya halmashauri, Kwa sababu inatakiwa asiyeathiri mfumo wa kodi au ushuru wa mapato ya halmashauri. Yule ambaye alikuwa anazunguka kawaida anaweza kufika na kuchukua kitambulisho muda wowote, lakini kwa sababu ya urahisi imetangazwa siku maalum. Sasa hivi tutabandika na pia gari itapita kutangaza siku maalum kwamba siku hii sasa ni maalum kwa mtu yeyote afike kupata kitambulisho cha mfanyabiashara ndogo ndogo. Ikumbukwe na ifahamike, ile shilingi 20 sio kodi, ni kuchangia gharama ya kitambulisho kwa muda wa mwaka mzima. Utakitumia kitambulisho kile kwa muda wa mwaka mzima. Kwa watu hili wakielewa muda wote ule wanakaribishwa wapate, hakina usumbufu, ni tofauti na haya yanayosema. Yeyote ambaye mzunguko wa biashara yake ni milioni 4 kwa mwaka afike ajaze fomu na apewe kile kitambulisho. Kwa habari ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wako maeneo hasa ya mtaa wa Sukari, mnafahamu kwa muda mrefu wamekuwa na changamoto pale mtaa wa Sukari. Zipo changamoto zinazoathiri ufanisi wa shule ya msingi pale Sukari, na bila shaka wenyeji wa pale wanazifahamu. Ziko nyingi changamoto, na nyingine sio nzuri sana, ni chafu, lakini ziko pale zinafanyika.